Wananchi wa halmashauri ya mji wa Geita wamemshukuru mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM mkoa wa Geita Manjale Magambo kwa kuwezesha luninga TV ambazo zitawasaidia kufuatilia matukio mbalimbali zikiwemo shughuli za kimaendeleo zinazofanywa na serikali pamoja na kufuatilia bunge la bajeti ambalo linaendelea jijini Dodoma. Hatua hiyo ni mwendelezo wa mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Geita kuwezesha luninga kwenye vijiwe vinavyohusika kuuza kahawa ambapo kumekuwa na mkusanyiko wa wananchi wengi, nia ikiwa ni wananchi kujenga utamaduni na kufuatilia habari mbalimbali na matukio yanayoendelea nchini. Baadhi ya wananchi ambao wamepatiwa luninga hizo kwenye kata ya Nyankumbu, Bwarahara na Kalangalala wameshukuru na kuelezea manufaa ambayo watayapata kutokana na kupatiwa luninga hizo.
Na mimi naitwa Mzee Eliudi Bariet. Kwanza nashukuru sana vijana wangu kutuletea masuala haya mapya. Tunapata habari nzuri, tunapata kuangalia vitu vya kisasa, michezo, burudani. Kwa sisi wazee ambao hatutembei sana, mnapotukaribishia vitu kama hivi, nayo ni sehemu ya huduma. Tunapata afya, tukishafurahi, burudani ni afya. Lingine nashukuru kama sisi ninaweza ikakumbuka masuala ya habari kwa wananchi wake, wakawaletea mambo haya. Maana hapa hatujifunzi mipira tu, kuna kilimo, kuna teknolojia, kuna mambo ya nchi mbalimbali. Basi ni vitu vya tija, ni vitu vya tija.
Ninashukuru Chama cha Mapinduzi na Mheshimiwa Manjale kwa kuweza kutupatia TV mpya ni ya kisasa zaidi, kuondokana na kitu ambacho tulikuwa tunatumia skrini ambayo ni ya kichogo ambazo zimeshapitwa na wakati. Mimi nawashukuru sana.
Ilikuwa inawapa shida gani skrini ya kichogo?
Ilikuwa inaonyesha hali ambayo si nzuri, mchele mchele. Unaona, sasa ninawashukuru kwa kuweza kutupatia hii. Shukrani.
Majina yangu mimi naitwa Fred Fidel. Nipende kukishukuru tu chama changu cha Mapinduzi kwa kazi njema ambazo wamezifanya. Kwanza wameniheshimisha hata mimi kwa sababu mimi muda wote nakuwa hapa. Lakini kitu kingine nimekuwa ni ndiye kama beki wa mahali hapa kuisemea Chama cha Mapinduzi. Hapa baada ya siku mbili tatu kuna taarifa ambazo zilikuwa zimekuja na kuna mtu ambaye tayari alikuwa analeta kahawa hapa anasema yeye ndiye anayeleta TV hapa. Lakini maajabu aliyekuja leo ni mtu mwingine. Mimi nipende tu kusema yupo mpambe wa mtu mwingine aliyesema ataleta kahawa, lakini pia kuna kahawa ambao juzi wamekunywa wakulipa, na leo nilikuwa nimekabwa kweli kweli, lakini niwashukuru nyie mliokuja kuleta TV ya huyu TV hapa, mmeniheshimisha sana kwa sehemu kubwa. Shukrani zote zimwendee mwenyekiti wa vijana, na nimeona ni dhamira gani anavyowathamini vijana. Pia mama yetu wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wetu Samia, sifa pia zimwendee yeye, ametuheshimisha na ameniheshimisha, maana mimi niko kwenye mtaa huu. Kwa sifa zote zimwendee mwenyekiti wa vijana aliyeweza kuliona hili. Tulikuwa tunatumia gharama kubwa sana, kila mechi sisi tunatoa hela kwenda kuangalia. Sasa sitatoa hela, maana muda wote nitakuwa kwenye kijiwe.
Kwa majina naitwa Besa Matayo. Ningependa kumshukuru mwenyekiti wa vijana aliyeniwezesha kwa ajili ya wateja wangu ili wao wanasikiliza na kuangalia taarifa ya habari. Kwa namshukuru sana, waendelee na kuwezesha wengine.
Kwa majina ninaitwa Athumani Omari, katibu mwenezi wa kata hii ya Nyankumbu. Kiupekee ningependa kumshukuru sana waandishi wa habari kwa kufika kwenye kijiwe chetu cha kahawa kwa niaba ya kumkabidhi mama yetu TV iliyodhaminiwa na mwenyekiti wetu wa vijana ndugu yetu Manjale. Sababu kubwa ni moja au mbili. Sababu ya kwanza, ili watu waweze kuangalia taarifa zetu za habari, sababu bunge na bunge nalo linaendelea, watu waweze kunufaika na TV hii. Unajua kata yetu ya Nyankumbu ina vijiwe vingi, lakini kijiwe cha kwanza tumeanza na hiki, mwendelezo bado unaendelea. Nakushukuru sana mwandishi wa habari.
I say, yani tunafurahi sana Chama cha Mapinduzi kimetusaidia, maana tulikuwa tunateseka sana kuangalia taarifa habari, magazeti, taarifa zilizoko bungeni. Kwa sasa hivi asubuhi hii tutakapokuwa tunakula mkasha likao hapa, tutakuwa tunaona serikali mambo yanaendaje, yani mpira na vitu vingine kabisa, bunge linaendaje. Tunashukuru sana, tunamshukuru aliyetupa hii TV Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa vijana bwana mwenyekiti wa vijana mkoa, uongozi wa Chama cha Mapinduzi kata, Tunashukuru sana kwa kweli, yani tutapata taarifa zote kwa wakati, tulikuwa tunateseka kwa kweli. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Akikabidhi runinga hizo kwa niaba ya mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Geita, mwenyekiti wa CCM kata ya Buharahara Musa Kabese na katibu wa CCM kata ya Nyankumbu Joseph Kagemera wameelezea dhumuni na malengo ya kutolewa kwa TV hizo kwenye vijiwe vya kahawa.
Bwana Manjale, mwenyekiti wa UVCCM mkoa, tulimwomba skrini angalau aweze kusaidia baadhi ya vijiwe ili watu waweze kupata taarifa mbalimbali. Sasa tunaelekea kwenye kipindi cha bunge la bajeti, itakuwa ni sehemu ya wananchi kuendelea kufuatilia bunge la bajeti, lakini pia kuendelea kupata taarifa mbalimbali za shughuli zile ambazo zinafanywa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kulingana na juhudi alizozifanya miradi mbalimbali kwenye sekta mbalimbali, elimu, afya na sekta zingine kama nilivyotangulia kusema.
Mheshimiwa Rais wa nchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan ni rais ambaye kiukweli ni kipenzi cha Watanzania na watu wote wanapenda kufuatilia habari zake. Lakini haitoshi tu, pia kwa sasa bunge la bajeti linaendelea. Waheshimiwa wabunge wapo bungeni wanaendelea na bunge la bajeti. Ni fursa kwa kipindi kama hiki wananchi wetu hasa wa kijiwe kama hiki waweze kupata fursa ya kuona bajeti inavyopangwa na serikali yetu.
Hadi sasa mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Geita ndugu Manjale Magambo ameshawezesha vijiwe 6 kupata luninga za kisasa, ikiwa ni mwendelezo wa kuhakikisha vijiwe vingi vya kahawa vinapatiwa huduma hiyo ya kupata habari na matukio mbalimbali. Kutoka hapa mkoani Geita, mimi ni Joel Maduka.